Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 19 ya mwaka 2023. Ikiwa bado sintofahamu zikiwa zinaendelea katika klabu ya Simba kuhusiana na kumtafuta mwalimu ambaye atakayekuja kukinua kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, na mpaka hivi sasa dili hilo ama taarifa hizo za kuweza kumpata mwalimu wa kuja kuifundisha klabu ya Simba zimeshaweza kukamilika, kwa maana kwamba kocha ambaye atakayekuja kuvaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira ni si mwingine anaitwa Abdelhak Benchikha. Na ukumbuke kwamba huyu kocha alishawahi kuifundisha USM Alger na kuipa mafanikio makubwa sana katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jana katika interview ambayo aliweza kuzungumza Bwana Benchikha kuhusiana na tetesi ambazo zinazoweza kumkabili kuja kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kituo hiko cha television huko nchini Algeria. Na baada ya kuweza kufanya interview aliulizwa swali kuhusiana na mwenendo wake baada ya kuachana na USM Alger, kwa sababu kocha Benchikha ameweza kuacha kuifundisha klabu ya USM Alger ikiwa ameipa mafanikio makubwa sana kombe la shirikisho barani Afrika na ile kombe la Super Cup, kwa maana kwamba aliweza kumfunga Al Ahly, bingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika na bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Benchikha aliweza kumfunga Al Ahly kwa maana kwamba aliweza kuchukua taji hilo, lakini imekuwa sintofahamu kwa nini baada ya kuchukua mataji hayo yote na Benchikha ameweza kuachana na klabu hiyo ya USM Alger ama Usma. Kwa taarifa ambazo zilizoweza kufika baada kwenye interview hiyo ambayo alikuwa anafanya Bwana Benchikha, aliulizwa swali kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinazomkabili kuhusiana na yeye kuhitajika na klabu ya Simba nchini Tanzania. Bwana Benchikha akajibu kwamba ni kweli hizo tetesi ni zipo na mazungumzo bado yanaendelea, na amethibitisha mwenyewe kwa maana kwamba klabu ya Simba wameshaweza kumtumia ofa na baadhi ya vitu vingine, hivyo ni siku za hivi karibuni huenda akawa ni kocha wa klabu hiyo ya Simba. Kwenye page ya Twitter ya Bwana Benchikha naye pia aliweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwa lugha ya Kifaransa, kile ambacho alichokiandika Bwana Benchikha kwenye kurasa wake wa Twitter, huku akisema kwamba nashukuru sana kwa changamoto nyingi nilizoweza kuzipata katika klabu ya USM Alger na katika kaya yake ya ufundishaji wa mpira barani Afrika. Sasa ni wakati wa kwenda kutazama changamoto zingine katika nchi nyingine. Ni nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya ndoto yangu, ni kuja kuifundisha klabu ya Simba, na ni miongoni mwa klabu ambazo zina historia nzuri sana katika bara hili la Afrika. Sio mbaya kubadilisha hali ya hewa na kutoka katika Afrika nyingine na kwenda katika Afrika nyingine, kwa maana kwamba anamaanisha kutoka katika nchi nyingine ndani ya Afrika, nchi ya Algeria, na kwenda katika nchi nyingine kutafuta changamoto nyingine ni sehemu ya maisha. Ameweza kuitaja klabu ya Simba kwa maana kwamba ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ni ya ndoto yake. Na kitu kingine ambacho alichokisema Bwana Abdelhak Benchikha, amesema kwamba ni wakati sasa wa kwenda kutazama changamoto zingine. Mwisho kabisa katika ujumbe wake ambao aliyeweza kuandika kwenye kurasa wake wa Twitter, amesema kwamba klabu ya Simba na hakika ni klabu sahihi katika maisha yangu, katika karia yangu ya ufundishaji wa mpira barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ameweza kukiandika hiko, na amesema kwamba ni kweli Simba wameweza kumtumia ofa na sasa hivi wapo katika mazungumzo ya mwisho. Lakini kwenye chapisho ambalo aliloweza kuandika Bwana Benchikha kwenye kurasa wake wa Twitter, akieleza kwa maana kwamba sasa ni wakati wa kwenda kutazama changamoto zingine na katika nchi nyingine ambayo iko ndani ya Afrika. Baada ya hapo sasa Bwana Benchikha kuandika ujumbe wake mzito kwelikweli kwenye kurasa wake wa Twitter, baadaye akaenda kujirekodi na kuzungumza maneno kama yafuatavyo, na kama unavyotazama hiyo video akiwa anajirekodi na huku akisema kwamba sasa ni wakati wa kwenda Tanzania, na ameweza kuwashukuru kwa mafansi wake ambao aliyekuwa nao akifundisha klabu hiyo ya Usma pale nchini Algeria, na amesema kwamba sasa ni wakati wa kwenda Tanzania, na ameweza kujitambulisha Bwana Abdelhak Benchikha ni kocha mzuri sana, na amesema kwamba klabu ya Simba wamemtumia ofa na sasa wapo katika mazungumzo ya mwisho, lakini mazungumzo ambayo yaliweza kubakia ni mazungumzo ya kawaida sana, kwa maana kwamba sasa ni wakati wa kuja Tanzania na kuja kutazama changamoto zingine. Lakini pia amesema kwamba ni kocha sahihi klabu ya Simba wameweza kumpata, na ni kocha ambaye anaijua miundombinu ya Afrika, soka la Afrika analijua vizuri sana. Lakini pia aliulizwa swali kwa maana kwamba lugha, mazingira ya kijiografia, akasema hiyo swala la lugha na swala la kijiografia, kwa maana kwamba hali ya hewa, hilo kwake halitakuwa changamoto kwa sababu alishawahi kuja hapa Tanzania kucheza na klabu ya Wananchi Dar es Salaam Young African katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo akasema kwamba hilo sio tatizo kubwa sana kwa upande wake yeye. Lakini pia ameweza kuisupport nawe ameweza kuiwish klabu ya Simba kwa maana kwamba ni klabu kubwa, ni klabu yenye historia nzuri sana barani Afrika, na ameifuatilia sana klabu ya Simba, na amesema sasa ni wakati wa kwenda kupeleka silaha yangu katika nchi nyingine ya Afrika. Kwa hiyo taarifa za Bwana Benchikha kuandika chapisho na kuweza kujirecord, na kama unavyotazama video hiyo akikili kwa maana kwamba Simba wameweza kumtumia ofa na sasa hivi wamesha malizana kwa mazungumzo madogo madogo, hivyo siku sio nyingi Bwana Benchikha anatambulishwa klabu ya Simba na yuko tayari sasa kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo za Bwana Benchikha mwenyewe amekili na amethibitisha kwa maana kwamba kweli klabu ya Simba wameweza kumtumia ofa na sasa wameshamalizana, kwa maana kwamba vimebaki vitu vichache kuja kutangazwa na klabu hiyo ya Simba. Klabu ya Simba mpaka hii leo bado hawajaweza kutoa tamko lolote kuhusiana na kocha, lakini Simba wao wanasema kwamba siku za hivi karibuni wanaenda kumtangaza kocha, na ni kweli kwa sababu bado mambo yalikuwa bado hajakamilika, lakini kwa hivi sasa mambo yameshaweza kukamilika, kwa maana kwamba kocha ambaye anaenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Simba wanaweza kujiandaa kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Karata yao ya kwanza wanaenda kuitupa siku ya Novemba 25 ya mwaka 2023. Wanaenda kukutana na ASEC Mimosas, ni miongoni mwa klabu ambazo ni nzuri barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba walishawahi kukutana na ASEC Mimosas na matokeo kidogo yalikuwa sio mazuri kwa upande wao. Ni klabu ambayo wana historia kubwa sana na walishawahi kukutana kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi kiasi hivyo, lakini pia unaweza ukajiuliza mpaka hii leo kocha bado hajatangazwa, lakini tetesi zikieleza kwamba Bwana Benchikha ameshakubaliana na klabu hiyo ya Simba na wako tayari sasa kwenda kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Leo ikiwa ni tarehe 19 ya mwaka 2023, kwa maana kwamba zimebaki siku 6 kuelekea mchezo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya USM Alger. Kwa maana leo ni tarehe 19, zimebaki siku 6 tu kufikia tarehe 25. Je, kocha akienda kutangaza siku za hivi karibuni anaenda kupeleka kile kitu ambacho alichokuwa nacho, kile ambacho yeye kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona kwa upande mwingine, kwa maana kwamba kocha Abdelhak Benchikha kwa siku hizi 6 anaweza akaleta kile kitu ambacho ni bora zaidi kwenye timu hiyo ya klabu ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona kwa upande huo klabu ya Simba wao wenyewe wataamuru vipi, lakini pia Simba watakuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Kwenye kundi lao kuna Wydad Casablanca, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Hao wote ni mechi za kisasi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kile ambacho wao walichoweza kujipanga na walichoweza kujiandaa siku za hivi Karibuni. Lakini pia kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo hiyo ya Simba Chota Clatous Chama ameweza kuwapa moyo na ameweza kuwa wish mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla Simba, hususan na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Amesema kwamba wakati wa furaha sasa unakuja na tuwe makini, kwa sababu sisi tunaamini kile ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kusubscribe pale kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali, ili kuweza kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Ink Media na hii ni Sports Update.